الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki kinachojulikana kwa jina la Ujue Ushia, tumekuwa tukizungumzia maudhui ya ijue fiqhi ya Kiislamu, na katika maudhui hii ambayo imetufikisha leo kikao cha 18 kuhusu habari ya udhu, tuitangulize aya ya udhu ndani ya Qur'ani tukufu, Suratul Maida aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema: enyi mlioamini, pindi mtakaposimama kuiendea swala, pindi mnapotaka kuswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, vitanga viwili vya mkono, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili, mpaka kwenye mifupa miwili. Aya hii ambayo iko wazi, ambayo haina shaka ya kwamba miguu miwili katika udhu inapakwa, Waislamu wamekhtalifiana katika aya hii, pamoja na kwamba aya iko wazi mno, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Yani aya Haina mushkeli wowote kwamba unapochukua udhu unaosha uso wako, ukishamaliza kuosha uso unaosha mkono wako wa kuume, ukishamaliza kuosha mkono wa kuume unaosha mkono wa kushoto, ukashamaliza kuosha mkono wa kushoto unapaka maji kwenye kichwa. Ukishapaka maji kwenye kichwa unapaka mguu wa kulia alafu mguu wa kushoto. Suratul Maida aya ya 6. Aya iko wazi, haina shaka yoyote. Na sura hii Suratul Maida ambayo ndiyo inazungumza habari ya udhu au imeutaja udhu, ndiyo sura ya mwisho kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna aya nyingine iliyoshuka kuhusu habari ya udhu baada ya kushuka aya hii ya Suratul Maida aya ya 6. Lakini si hivyo tu, riwayat na ahadith zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
bado riwaya hizo ziko gurupu kubwa zinazoelekeza ya kwamba miguu miwili inaoshwa, inapakwa katika udhu na wala haioshwi. Bali zaidi ya hivyo, Ahlul Bait alayhimus salam, ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuachia ili tuwafuate wao akiwemo mkichwa wao Al-Imamu Al-Baqir na Al-Imamu Sadiq, wametangaza wazi wazi ya kwamba miguu miwili katika udhu inapakwa na wala haikoshwi. Lakini si hivyo tu, gurupu kubwa la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumepokea maneno yao na vitendo vyao ya kwamba miguu katika udhu inapakwa na wala haikoshwi. Baada ya kujua hayo kwamba Qur'ani Suratul Maida aya ya 6 inafahamisha miguu inapakwa katika udhu, Ahlul Bait alayhimus salam na wao vile vile wameelekeza kwamba miguu katika udhu inapakwa na wala haioshwi. Lakini riwayat zilizoko ndani ya vitabu vya Waislamu Shi'atan wa sunnatan zinaishiria vile vile kwamba miguu inapakwa na wala haikoshwi. Pamoja na hayo yote, Waislamu wamezua mivutano katika aya hii, mivutano ambayo ukirudi kwa umakini asili yake ni watawala Waliotawala wakati huo waliwalazimisha watu kuosha miguu badala ya kupaka miguu kama inavyoelekeza Qur'ani na kama inavyoelekeza sunna ya Mtume Muhammad na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kilichotokea, watu wakafanya kitu kinachoitwa al-ijtihadu fi muqabili nas. Nini maana ya al-ijtihadu fi muqabili nas? Wakaja watu kwa sababu ya mazoea waliozoea, ikabidi lazima watafute dalili za kuwabakisha kuosha mguu, hata kama dalili hizo la yusminu wala yughni min juu, hata kama zitakuwa dalili hazina maana yoyote. Wakakamatana na dalili hizo. Tukawataja baadhi ya maulama hao, watu wazito, ni watu wakubwa, akiwemo Al-Allama Al-Jassas kwenye kitabu chake Ahkamul Quran mjeledi wa pili ukurasa 346, akaja na fikra na rai ya kwamba ukiuosha mguu basi kupaka imeingia ndani, lakini ukiupaka mguu hujapata kuosha. Ni rai, ni fikra, ma anzala Allahu biha min sultan, haitegemei dalili ya Qur'ani wala sunna ya Mtume Muhammad. Akaja vile vile msomi mwingine kwenye kitabu chake Al-Ahkamu fi Usuli Al-Ahkam, mwenye kitabu hiki afwan, akasemaje? Akasema hadithi zinazosema kwamba Mtume ameosha mguu, hadithi hizi zimeifuta aya inayosema kwamba mguu unafanywaje? Unapakwa. Na yeye akaja na virozo na maajabu, hadithi ziifute Qur'an, hadithi ambazo ni ahad, hadithi ambazo hazina uhakika, inawezekana dhaifu au sahihi, ifute Qur'ani ambayo ni mutawatir, ambayo haina shaka. Akaja mwanawazuoni mwingine Al-Allama Az-Zamakhshari kwenye tafsiri yake Al-Kashaf mjeledi wa kwanza ukurasa 326, naye akataja rai yake, akaacha maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad, akasema ya kwamba Mungu amesema wamsahu biruusikum, ili watu wasifanye israfu, yani utumie maji, usimwage maji kwa wingi. Yani Mungu angesema waghsilu arjulakum, basi watu wangefanya israfu. Kwa hiyo amesema wamsahu, ili muoshe, lakini msioshe kwa maji mengi. Hizi ni ijtihadi, yani fi muqabili nnas. Al-Kashaf. Hakutosheka hivyo tu, akaja mwanawachuoni mkubwa mwenye kitabu kinachoitwa Al-Mughni Ibn Qudama, mjeledi wa kwanza ukurasa 124, naye akaleta rai yake, akaacha ya Mungu na mtume kando. Akasemaje? Akasema Mungu amesema wamsahu, makusudiwa sio kupaka, makusudiwa ni kuosha. Lakini kwa nini amesema wamsahu? Amesema wamsahu kwa sababu kuosha miguu ni kuna wepesi, maana miguu haina nywele, yani viungo vingine vinakuwa na nywele, sasa vinakuwa vigumu kuviosha, lakini miguu kwa sababu haina nywele kwa hiyo inakuwa ni wepesi kuiosha. Ndio maana Mungu akasema wamsahu badala ya waghsilu. Akaja mwanawachuoni mwingine vile vile ambaye baadhi ya Waislamu wanamuita Sheikhul Islam kwa jina la Ibn Taymiyyah, yeye akasema bwana, ni kweli hata kama Qur'ani dhahiri yake ni kupaka, lakini tunafuata salafu salih. Tunafuata salafu salih. Salafu salih walikuwa wanakosha, kwa hiyo na sisi tufanyeje? Tuoshe. Yani kwa ibara nyingine, babu zetu walikuwa wanafanyaje? Wanaosha. Akina mzee Mwachalika, akina mzee Mwachenye, hao wote walikuwa wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanaosha. Kwa hivyo ittiba'u salafi fil ghasli, kwa hiyo sisi tunafuata salaf. Salaf walikuwa wanaosha na sisi tunaosha. Hayo ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Si hivyo tu, akaja mwana wa chuoni mkubwa huyu mwenye tafsiri inayoitwa Ruhul Bayan, Sheikh Ismail Haqi Al-Burusawi, yeye akaja na rai nyingine mpya kabisa, akasema ni kweli hii aya inasema wamsahu na dhahiri yake ni kupaka, lakini sasa haijaelekeza kupaka ni kutoka wapi mpaka wapi. Sasa kwa kuwa Mungu hajasema ni kutoka mpaka wapi, inabidi kufuata viungo vya kuosha. Ni maneno ambayo hayana dalili yote, sawa sawa, eh? Fa aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum bal kaifa ta'mahun wa bainakum itrati nabiyikum. Allahu akbar. Ali anawashangaa watu hawa wenye rai zao na fikra zao. Mbona mnababaika? Mwendapi? Mwaelekea wapi? Mbona mnatolewa katika straight way, straight path? Mbona mnatolewa kwenye njia iliyonyoka? Mbona mnatatizwa? Ahlul baiti, mbona wako na nyinyi wamewaekeeni wazi? Mbona mnatatizika? Wa bainakum itrati nabiyikum. Akaja mwana wa chuoni mwenye tafsiri inayoitwa Ruhul Maani, juzuu ya 6 ukurasa 74, naye vile vile fajtahada fi muqabili nas, akajitahidi kinyume na maelekezo ya nas. Yeye akaonaje? Akasema kwamba hii aya imepingana hii. Wengine wanasoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, wengine wanasema wamsahu biruusikum wa arjulikum. Kwa hivyo vimepingana hivi viraa viwili hivi. Kama vimepingana basi turudi kwenye sunna. Sunna inasemaje? Sunna inasema kuosha. Yani maneno ya ajabu na ya virozo hayastahiki yasemwe. Ni mwanachuoni huyo Al-Alama Al-Alusi mwenye tafsiri yake nzuri na ya kupendeza Ruhul Maani. Lakini kwa nini amesema hivyo? Naomba ukumbuke maneno yangu ya mwanzo kwamba ni watu waliojikuta wameleleka kutoka historia ya wazee wao, walikuwa wakiosha miguu. Sasa kuacha kuosha kunahitajia kazi kubwa na kazi ndefu. Akaja mwana wa chuoni mwingine mkubwa Jamaluddin Al-Qasimi kwenye kitabu chake At-Ta'wil juzuu ya 6 ukurasa 112, naye akasemaje? Akasema kuosha hii ni Mtume ndo ameosha, na siku zote tukitaka kuelewa Qur'ani turudi kwa nani? Turudi kwa Mtume. Akaja vile vile mwanawachuoni wa kileo huyu anayeitwa mwanachuoni mkubwa sahibu tafsiru al-Manar, mwanazuoni mzito na tafsiri nzuri kabisa katika tafsiri za Quran, naye vile vile malezi yakamvuta, akaenda akasemaje? Akasema atamasuku bilmasalih, atamasuku bilmasalih, yani maslahi ya umma, maslah ya umma wa Kiislamu leo ni kuosha. Yani kana kwamba ukija na habari za kupaka wewe unakuja na jambo jipya. La, hii imeandikwa mmoja katika wasomi Abu Abdurrahman Dhahiri, yeye ameandika hii rai yake katika gazeti linaloitwa Majallatul Faisal, idadi ya 235 ukurasa wa 48. Yeye naye vile vile akajitahidi, akafanya ijtihadi fi muqabili nas, akaja na maneno anayosema ya kwamba innal fasla i'tiradu jumla famsahu libayani tarattub. Hii jumla famsahu, hii jumla ni jumla mu'taridha, yani ni jumla ngeni, ni jumla iliyozuka. Hii aya inasemaje? Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Hili neno wamsahu ni jumla mgeni, ni jumla mpya, imefanya kuzuka, ilikuwa haistahiki kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wamsahu biruusikum imeingia katikati, kati ya nini? Kati ya wa aidiakum ila almarafiq wa arjulakum ila alka'bain. Osheni nyuso, mikono, miguu. Sasa ikaingia jumla katikati, katika wasomi wa nahwu wanaita jumla i'tiradhiya. Kwa hivyo ni jumla iliyozuka. Hayo ni maneno ya nani? Ni maneno ya Abu Abdurrahman Dhahiri libayani tarattub. Kwa nini anasema imekuja hii jumla mpya? Kwa sababu ya kuweza kuweka mpangilio, yani ili maneno yawe vizuri, yapangike vizuri. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Kwa hivyo hili neno wamsahu limeweza kuipangilia hii jumla vizuri, limeweza kuipangilia jumla ikae kisawasawa, wa ila ni jumla iliyokuwa haihitajiki iwepo. Kwa hivyo hili ni neno limefanya kuzuka, wa ila hii jumla yote ni jumla inayozungumzia habari ya kuosha, bado ni ijtihadatun fi muqabili nas, bado ni rai, ni fikra, hazina asli ndani ya Quran wala hazina asli ndani ya Sunna. Mwanawachuoni mkubwa Ayatullah al-Udhma Al-Faqih Al-Muhaqqiq Al-Sheikh Jaafar As-Subhani hafidhahu Allah, kwenye kitabu chake Al-Insafu fi Masailin Dama Fiha Al-Khilaf, Ukurasa wa 44 anajibu, anasema yulahadhu alayhi bi anna fi wus'i almutakallim an yajma'a baina dhikri tartibi wa wuduhi albayani bitikrari alfi'li bi an yaqula famsahu biruusikum waghasilu arjulakum fayakuna kalamuhu mubayinan limaqsadi wa fi lwaqti nafsihi nazihan au tanzihan ani lubs. Maneno ya kisomi, maneno ya kiilmu. Sheikh Jaafar As-Subhani hafidhahullah anasemaje? Anasema maneno hayo sio sahihi. Uko uwezekano wa mzungumzaji akayatengeneza maneno yakawa hivi: faghasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum waghasilu arjulakum, na ikawa bado hujaharibu lugha ya Kiarabu. Uko uwezekano wewe unasema kwamba la, hili neno wamsahu biruusikum wa arjulakum ni jumla ngeni mpya. Haya maneno siyaki yake ni siyaki ya kuosha. Haya maneno mkao wake ni mkao wa kuosha. Faghasilu wujuhakum wa aidiyakum, osheni nyuso zenu na mikono yenu. Waghasilu arjulakum ila alka'baini, osheni miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Bado ungesema hivyo usingeharibu lugha ya Kiarabu, bado fasihi ya Kiarabu ingekuwa ipo wala haijaondoka. Faghasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum waghasilu arjulakum. Ingekuwa fasaha ipo, imeeleweka. Lakini si hivyo tu, bali ungeitoa aya kwenye mushkeli mushkeli. Je, ni kupaka ni kuosha? Ungesema waghasilu arjulakum, waghasilu, osheni miguu yenu, wamsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Ingekuwa aya haitatizi na tumeondokana na mushkeli wa kuvutana vutana. Je, aya ina maana ya kupaka au aya ina maana ya kuosha? Kwa hivyo bado maneno ya Abi Abdirrahmani Dhahiri ni maneno ambayo ni ijtihadun fi muqabili nas, ni kujitahidi, ni kutoa rai yako baada ya kuwepo maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapa tutakuwa tumejibu ishkalat ambazo zinazungumzwa au rai zinazozungumza kwamba mguu unaoshwa badala ya kupakwa. Rai ya Abi Abdirrahman Dhahiri, rai ya mwenye Tafsiru Lmanar, rai ya mwenye kitabu At-Ta'wil, rai ya Al-Allama Al-Alusi kwenye Ruhul Maani, rai ya Ruhul Bayan ya Sheikh Ismail Haqi Al-Purusawi, Al-Mughni ya Ibn Qudama, Al-Kashaf ya Al-Allama Al-Zamakhshari, Al-Ahkamu fi Usuli al-Ahkam, na vile vile Ahkamu al-Quran liljassas. Imethibitika kwamba fikra hizi na mitazamo hii yote iliyotetea ya kwamba mguu unaoshwa katika udhu ni utetezi unaokwenda kinyume kwanza na dhahir ya Quran, ambapo dhahiri ya Quran ni kufanyaje? Dhahiri ya Qurani ni mguu kwamba unapakwa pasi na mushkeli wowote. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, pakeni maji vichwa vyenu wa na arjula miguu yenu. Wala haitakikani kwenda shule, wala haitakikani kujua nahwu, wala haitakikani kujua dahlani, wala kujua ajurumia. Ni aya inasema wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Kwisha, hakuhitajiki aina yoyote ya ziada. Lakini si hivyo tu, Qur'ani iko wazi na Qur'ani haina shaka yoyote. Masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakipaka mguu katika udhu badala ya kukosha. Tatu, aimmatu ahlil bait alayhimus salam, maimamu wa ahlil bait akiwemo al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq wameueleza udhu wa Mtume na hakuna kitu kuosha miguu. Lakini si hivyo tu, hadithi zilizoko kwenye Bulughul Maram, sawa sawa, eh? Kitabu maarufu kinasomeshwa umwetu. Hadithi zilizoko kwenye Bulughul Maram na vitabu vingine zinazofahamisha ya kwamba mguu unapakwa, hadithi hizi ni dhaifu. Naomba nirudie tena, hadithi zilizoko kwenye Bukhari na zilizoko kwenye Muslim na zilizoko kwenye Bulughul Maram na zilizoko kwenye Fiqhu Sunna ya Said Sabiq zinazoonyesha, zinazosema kwamba Mtume alikosha mguu, hadithi hizi ni dhaifu. Kwa nini ni dhaifu? Ni dhaifu kwa sababu Qur'ani inafahamisha kupaka. Qur'ani inafahamisha kupaka. Qur'ani ni qat'iyu sudur, na hadithi zilizoko kwenye Bukhari na Muslim na Bulughul Maram na Fiqhu Sunna ni dhaniyu sudur. Qur'ani haina shaka, ni mutawatir, haina shaka, lakini hadithi zina shaka shaka. Kwa hiyo kinapopingana chenye shaka na ambacho hakina shaka, kipi kinaanguka? Chenye shaka. Chenye shaka ni nani hapa? Ni hadithi, lazima zianguke. Lakini mwisho na wala si mwisho ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inni tarikum fikum thaqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. La mwisho zuri hili la kufungia kikao chetu, maneno ya Mtume, hakika mimi nimewaachilieni vizito viwili.
Mambo mawili yenye thamani kubwa. La kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Quran, lakini la pili ni maimamu 12, ni Ahlul Bait. Wa kwanza wao Sayyiduna Ali, wa pili wao Sayyiduna Al-Hasan, wa tatu wao Sayyiduna Al-Husain, wa nne wao Sayyiduna Zainul Abidin, wa tano wao Sayyiduna Muhammadul Baqir, wa sita wao Sayyiduna Ja'faru Sadiq, wa saba wao Sayyiduna Musa ibn Ja'far al-Kadhim, wa nane wao Sayyiduna Ali ibn Musa Ar-Ridha, wa tisa wao Sayyiduna Muhammad ibn Ali Al-Jawad, wa 10 wao Ali ibn Muhammad Al-Hadi, wa 11 wao Sayyiduna Hasan ibn Ali Al-Askari, wa 11 wao Sayyiduna Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ametuachia vizito viwili hivyo. Vizito viwili hivyo vimetufunza. Qur'ani imetuambia wazi wazi kwenye udhu pakeni mguu. Na kizito cha pili ambacho ni Ahlul Baiti, nao wamefunza kwa maneno na kwa vitendo kwamba mguu vile vile katika udhu unapakwa na wala haukoshwi. Mwisho napenda nimalizie na maneno aliyoyanakili mwenye kitabu kinachoitwa Mafatihul Ghaib au At-Tafsirul Kabir, mwanawazuoni mkubwa wa Kisuni anayeitwa Al-Fakhru Razi. Amesema hivi baada ya kuzungumza habari ya kuosha mguu na kupaka mguu, na akazungumza suna ya Ali ni ipi. Suna ya Ali ni kupaka mguu, alafu akasema maneno yafuatayo mazuri haya: waman iqtada fi dinihi bi Ali ibn Abi Talib faqad ihtada. Haitaki salawatu hiyo. Na yoyote mwenye kumfuata Ali katika dini yake basi ameongoka. Yoyote ambaye dini yake ataichukua kwa Ali baada ya mtume, huyo ameongoka. Kwa ibara nyingine nzuri, kama vile Fakhru Razi akaseme, yoyote atakayekuwa anapaka mguu katika udhu kama alivyokuwa Ali, huyo amepatia. Fakhru Razi, maneno haya unatoa kichwani kwako au una dalili? Anasema nao na dalili. No, na dalili. Dalili yako nini? Wadalilu alaihi qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Allahumma adri lhaqa ma aliyin haythu dar. Ewe Mola wangu wa haki, izunguushe haki iwe pamoja na Ali kila anapokuwepo Ali. Ali akiwa kwenye gurupu hili, Mungu fanya haki iko na yeye. Ali akiwa gurupu lile, Mungu fanya haki iko na yeye. Mungu kila anapokuwepo Ali, basi awe pamoja na haki na wala haki isimuache. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa. Mungu tupe ujasiri wa kutuonyesha haki, lakini ukashatuonyesha haki utupe uwezo vile vile wa kuweza kuifuata haki. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili na tuitambue kuwa ni batili, lakini vile vile utupe ujasiri wa kuweza kuiepuka.
Batili. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.